Karibuni Munira Coastal Food. Leo nitupikie rice ya kuku ya spicy. Huu wali ni mzuri, moja mmoja wa kushambuka na ni wali mtamu sana. Kwa hiyo mahitaji yetu kwenye mchele tutakuwa na supu ya kuku. Hii ni supu nilichemshia nayo kuku, alafu na mchele tumeuroweka kwa dakika 10, na kitunguu saumu na tangawizi za kusaga. Alafu kwenye spices tutahitaji tembe za dania, iliki, karafuu, pilipili manga na hii ni jira. Na vile vile tutahitaji na kitunguu maji. Kitunguu maji tumekikatakata, nishaweka kwenye frying pan tayari kukikaranga. Kisha mwisho tutakuwa na kuku. Huyu kuku ni mzima, ile nilomchemsha. So tutamkamulia limao juu na chicken masala, kisha tumpake hivyo. Kwanza kabisa ile supu yetu ya kuku ama chicken broth tutaibandika, tuichemshe, alafu tutaiongezea na chumvi. Utatia chumvi kile kiasi chako, na chumvi yafaa itokezee kidogo kwenye supu. Kisha tutabandika vitunguu kwa upande, tutavikaranga vitunguu, lakini hatutaki vitunguu viwe brown zaidi, tutavisotee, kisha tutatia na zile spices zetu zote kwenye vitunguu. So tutaviacha mwanzo vitunguu viwe laini, ndio tutie spices. So vitunguu vimeshalainika, tutatia spices, kitunguu pamoja na kitunguu saumu pamoja na tangawizi. Tutaikaranga tena mpaka kitunguu saumu kipate kukarangika. Vitunguu saumu wetu vimeshaiva, so tutazimia moto mchanganyiko wetu wa vitunguu, kisha tuweke pembeni. Supu yetu sasa imechemka, tutaitia mchele. Tutaacha mchele uchemke kwenye supu mpaka uive, yaani uive vizuri, usiive laini zaidi, lakini uive maji maji. Alafu kisha maji atakayo ama supu itakayobaki tutaidrain. So kule tunasubiri mchele uive, tutapaka kuku. Ndio kuku tushamchemsha. So tutachanganya kitunguu saumu, tangawizi na chicken masala, tutatia na chumvi, kisha tutakamulia na kipande cha limao. Kuku nilikuwa nimemchemsha na chumvi, so sitotia chumvi nyingi, tutatia tu chumvi kiasi. Alafu kisha tutakamulia na limao. Tutampaka vizuri kuku. Basi kote, kisha tumgeuze na upande wa pili, tumpake. Mchele tayari sasa, unaona umesimama simama vizuri. So tutaumwaga haya maji ama hii supu iliyosalia ili ubaki mkavu. So mchele usha drain huno. Tutachukua mchanganyiko wetu wa vitunguu, tutaumimina kwenye mchele. Hapo sibakishi chochote hapo, nakwangura kila kitu, kila kitu kiingie mpaka mafuta yote yaingie humo ndani. Kisha sasa tutauchanganya mchele pamoja na vitunguu. Hivyo hapa mchele sasa wanukia vizuri, watoa harufu nzuri kweli kweli kwa ajili ya hiyo spices Iko kwenye vitunguu. Kisha kwa katikati tutafanya kama kijishimo ama kiduara. Hichi kiduara tutatia yule kuku wetu tulompaka. Na make sure ameingia katikati vizuri. Kumbukeni kuku nilikuwa nimemchemsha huyu, lakini hata kwa kuku mbichi pia waweza kufanya, kwa sababu tutaweka kwenye kuka ataiva. Kisha tutanyunyiza na food color. Unaweza kutia food color ama saffron, iroweke utie. Mimi saffron yangu imeisha leo, natumia food color. So tutatia namna hiyo. Kisha kwa kupambia kwa juu, mimi nina hizi sultanis ama zabibu za kukaushwa, tazitupa tupa huku round. Unaweza kutia kitu chochote sasa kwa juu, ama ukatia nuts ama korosho kwa juu. Haya, kisha nina simsimu nimezitoast, nitazinyunyiza. Kisha naongeza na mafuta. Mimi nahisi haya mafuta nilotia ni kidogo sana, so nitaongeza na mafuta kijiko kimoja tu. Kisha sasa tutafunika na aluminium foil. Sasa tutatia kwenye oven. Tutawacha kwenye oven at least for 20 to 30 minutes. Wali wetu sasa tayari na kuku pia tayari. Tutapakua sasa. Tumeshaupakua huo wali tayari, mzuri, umeshambuka shambuka mmoja mmoja, na una ladha na ni mtamu sana. Mimi nitaulia na salad na pilipili ya kukaanga hapo kando. Basi raha sana wali huu. Karibuni tena inshallah jikoni kwangu siku nyingine. Kwaherini.